Sasa kitu muhimu unachopaswa kuelewa kwenye maisha ni kwamba utajiri kama utajiri hauna tatizo lolote, bali wenye matatizo ni watu. Ni kweli hatukatai kuna matajiri ambao ni wanyonyaji na wasiojali, lakini hilo halitokani na utajiri wao, ni bali zinakuwa ni tabia ambazo wamekuwa nazo tangu awali. Kwa maneno mengine, utajiri haumbadilishi mtu kuwa mzuri au mbaya, bali unamfanya mtu au unampa nafasi ya kudhihirisha kile kilichomo ndani yake. Kwa kama ni mtu mwema, utajiri utampa fursa ya kuendelea kuonesha wema wake, lakini kama ni mbaya, basi utazidi kumfanya kuwa mbaya zaidi. Unachotakiwa ni wewe kuwa na mtazamo chanya kwamba utajiri ni kitu kizuri, kutaka kuwa na fedha ni kitu kinachoenda kukusaidia.